Thibitishia hiki kila mmoja anasema la kwake, tukianzia kwa taifa kubwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao moja kwa moja wamekwenda kupata matokeo ya ushindi katika mechi ambayo imevurumishwa hapo jana dhidi ya kikosi cha Gaborone United. Sasa kila mmoja anasema la kwake kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Simba imeshinda, lakini kwa nini imetafutwa sana? Kwa nini imetafutwa sana? Je, ni safari? Kumbuka hata Yanga imetafutwa sana Angola kule. Yaani kila mmoja kwa Yanga inayozungumzwa kocha hana kikosi. Unaona balaa hilo? Wanashindwa kujua watu wamesafiri hawa watu hao. Ni kweli kocha Yanga hana kikosi? Na je, kwa nini Simba imeshinda lakini imetafutwa sana? Sasa goni mtafuta hapa Jamhuri Tarantino Pereira. Wewe umeonaje mechi ya jana kocha Jamhuri Kiwelo katika kile ambacho kimetokea? Ligi yetu ni bora bila shaka, timu zetu kuweza kushinda zote nne.
Ligi ya Tanzania inachezwa na wachezaji wengi kutoka nje. Kwa hiyo wachezaji wanaocheza wanapandisha kiwango cha mpira, that's why mpira uko juu. Lakini tatizo letu liko kwenye timu ya taifa tu.
Umetazama kikosi cha Simba hapo jana, ubora wake pengine licha ya kushinda, lakini kuliko ni Gaborone United walionekana kuwa bora sana licha kuwa wameshindwa kutumia nafasi ambazo wameweza kuzitengeneza.
Ndio.
Shida ilikuwa wapi kwa Simba licha kuwa imepata matokeo ya ushindi?
Unajua mambo kile wale wamecheza nyumbani na kila mtu anapocheza kwake anacheza mbele ya wapenzi wake, hata kama ni wachache, lakini anacheza na confidence zaidi ya kuweza kumfanya apambane kwa ajili ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo walicheza hivyo. Kumbuka Simba wametoka kupoteza mchezo na watani wao wa jadi Yanga Afrika. Kwa hiyo ile tension ambayo wametoka nayo hapa ya kufungwa, ile morali kidogo kushuka, kwa nini tunafungwa na Yanga kila siku, binadamu wale imewachukua vibaya, matokeo yake wameenda kupata matokeo yake. Lakini mimi I don't believe Simba ambayo nimeiona kwamba ni timu mbovu, ni timu nzuri ambayo inahitaji tu kupata muda wa kuweza kuitengeneza na iweze kufanya vizuri. Watu wasifikirie kwamba kwenda Egypt kurudi tayari Simba itakuwa bora kama kina Chama, kina Nixon, kina Mkude. Hapana, hata mwalimu huyu Fadi kama angebaki na wale wachezaji ambao wametolewa 14 na wamesajiliwa wengine wapya, basi wale wangefanya jambo zuri kuliko ambavyo watu wanafikiria. Lakini kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa mwanzo, tukisema tunaandaa timu, wengi wametolewa na wameletwa wapya. Kwa hiyo kuadapt mfumo sio kitu cha rahisi kama watu wanavyofikiria. So far wanajitahidi kwa hapo ambapo wamefika.
Kocha Fadlu inasemekana anaondoka, itakuwa ina athari gani kwa Simba wakati ikielezwa kwamba 90% amefanya usajili yeye?
Of course kama anaondoka kweli na usajili amefanya mwenyewe, kidogo itakuwa tabu kwenye timu, kwa sababu yeye ndo anawafahamu wale wachezaji na wenyewe walikuwa wanategemea kuwepo na mtu ambaye amewapoint ili waweze kusajiliwa Simba. Lakini kwenye swala la mpira, hiyo ishatokea kwenye timu nyingi hata Europe. Unaona kocha anaondoka na wachezaji waliobaki wanafanya kazi kama kawaida, hakuna ambacho hakifanyiki kwa ubora na ufasaha. Kwa hiyo ni wakati tu mwafaka kwa vijana wa Simba kutulia, kama kweli mwalimu anaondoka, waangalie watakuwa na mwalimu gani, wampe ushirikiano, then Simba itaendelea. Sasa leo anaondoka Fadlu kwenda huko kwa sababu amepata timu au kuna vitu ambavyo vinamsababisha aondoke. Je, akifa Simba manake itakuwa haichezi? Huo ndio mpira na hayo ndio maisha ya kawaida katika soka. Ni kama vile ambavyo tunasema walimu tunaajiriwa kwa kufukuzwa, lakini kuna time nyingine mwalimu unaweza ukaondoka kwa mipango yako mwenyewe ambayo unaiona unayo mbele yako.
Kocha wewe ni mzoefu, umefundisha sana. Ni vitu gani vya msingi ambavyo pengine kocha anapokuja kwenye timu ambayo tayari ishaandaliwa anatakiwa kuviweka kwa wachezaji na kuendeleza gurudumu?
Kwanza, kitu cha kwanza, kocha lazima aje kuangalia timu yake ile fitness level ya wachezaji iko juu, kwa sababu usually hizi timu zinaweza zikawa ziko vizuri, lakini mimi nimeona wana lack stamina. That's why wanaweza ku maintain kucheza kwenye first half, second half kwenye collapse kwenye dakika kama ya 20, tena wanashambuliwa na mpira, unaona wachezaji wengi wanapata kadi za njano au nyekundu kwa sababu ya kutoka. Lakini hilo ndo la kwanza la mwalimu ambaye anakuta wachezaji sio wa kwake ambao amewasajili. Lakini kitu cha pili, lazima awe mwalimu ambaye anaweza kuwajenga kisaikolojia na kuwa motivate wachezaji wake, alafu baadaye sasa anakuja kwenye ufundi, yani technique na tactics kwa ajili ya kuweza kufanya timu yake ipate mfumo ambao watu watauzoea. Na unaweza kuona Simba sometimes inapata tabu kwa sababu Simba yetu ambayo tunaitegemea toka sisi tunacheza ni Simba ya kucheza. Kina Nixon ulikuwa unaona kabisa mpira akiupata Chama unapita kwa Mkude, unapita kwa Bwalya, unakuja unapita kwa Nixon, unakwenda unapigwa shuti, kipa akitema, Kagere anakuja kufunga, au inapigwa cross, Kagere anapitia anafunga. Kwa hiyo kulikuwa na kitu kimefanyika ambacho watu wote walishakuwa wanajua Simba mfumo wetu hii, na Simba wakicheza na mtu wote unajua kabisa mechi hii tunaenda kushinda kutokana na ubora wao ambao waliutengeneza. Kwa hiyo kutengeneza kitu kile Sio kitu cha mchezo.
Jamhuri, baki kwanza hapo kwa sababu wewe ni kocha, pengine tuweze kukata mzizi wa fitna katika hiki kinachoendelea, kwamba kocha wa Young Africans bado amekosa kikosi cha kwanza, bado haeleweki. Narudi kwako sasa, pengine wewe unaonaje, ni kweli kocha wa Young Africans manake umezungumzia vyema Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa pili huu unasemaje katika taaluma yako ya ukocha, ni kweli kwamba coach Roman hana kikosi cha kwanza? Narudi muda mchache tu kutoka hivi sasa. Hii ni kwa hisani ya Yasi ambayo tuko nao hapa na kila kitu kinakwenda vizuri sana. Sasa niambie, unaipata eSports ya EFM ukitokea wapi? Timu zetu zote nne kuweza kupata matokeo ya ushindi, unaona ni kwamba tunakoelekea ni kuzuri zaidi, pengine walau tumefeli sana ligi ya mabingwa nusu fainali, walau tumefeli sana kombe la shirikisho ni kufika fainali. Ikitokea tumekosa kombe hatuwezi kuilaumu Azam wala Singida Black Stars, lakini huku chini kwenye kombe la shirikisho huku asilimia kubwa timu nyingi ni mpeche mpeche huku bwana. Kwa hiyo ukiwekeza tu wewe unaweza ukawashona kivyovyote vile, si ndio bwana? Unaweza ukawashona kivyovyote tu.
Kabisa kabisa.
Sawa, umemsikia hapa kocha Jamhuri Tarantino Pereira kwa namna ambavyo Simba umeitazama hapo jana, watu wakawa wanashangaa kwamba mechi sawa, dakika za mapema kabisa mnyama Simba akapata goli kupitia Elie Mpanzu, lakini baada ya kupata goli roho mkononi, Mloganzila tunapokea tu watu.
Kabisa. Lo mkononi.
Wewe unasemaje, shida ilikuwa ni nini Simba? Yani Gaborone wakiandaa mashambulizi lazima wakamsalimie Musa Kamara za asubuhi, wakiandaa mashambulizi lazima wakamsalimie Musa Kamara za mchana. Shida ilikuwa ni nini?
Cha kwanza ni mechi ambayo kwa Simba walikutana pia na timu nzuri.
Okay,
Gaborone pia wana quality kama nafikiri watu wote tuliwaona jana.
Gaborone hao ndio.
Timu yao nzuri, na pia walikuwa nyumbani.
Okay,
Na bila kusahau kwamba Simba bado unajua hawajajiset vizuri, yani bado timu yao haijakaa kwenye mstari Simba.
Simba.
Na kingine pia kuelekea mchezo ule obvious, pia mimi kwangu naweza pia nikawapongeza tu hata kwa kile kile walichokipata, kwa sababu ni mechi ambayo walienda muda siku chache kabla ya kuelekea mchezo ilitoka pia taarifa ya kocha Fadlu Davids kwamba na inasemekana mwalimu hata mchezo wenyewe hakutaka kuusimamia vile vile.
Oh, ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa ikawa ni kuna vitu ambavyo hata kwa hali ya kawaida tu kwa wachezaji pia viongozi kwa muda ule
Lakini haya yanayosemekana hajasema yeye, maanake sio bongo kulishana maneno masho, tuko vizuri. Yeye amesema kwamba sitaki kukaa kwenye benchi. Unajua mimi sipendi kumsingizia mtu kitu.
Kwa taarifa sasa zilikuwa zinasema hivyo. Sasa ukiangalia na the way ambavyo wame perform kiwanjani una relate kabisa kwamba kama kulikuwa hakuna shida fulani, kwa sababu okay wameshinda lakini performance haikuwa better.
Ndio. Okay.
Umeelewa? Lakini mimi kwangu pia huaga naamini pia katika technical, katika ufundi pia kwa mwalimu Fadlu pia kuna shida sehemu, kwa sababu hata kama wale Gaborone ni wazuri, lakini sasa hivi Gaborone huwezi ukawaweka katika level moja na Simba.
Ndio. Ndio.
Simba obvious wao wapo juu, lakini sometime unaweza ukusio na mechi nzuri kama ile, lakini linda tu matokeo.
Kwenye renki ya kafu target yako.
Target yako, matokeo umepata, utakuja kujiuliza nyumbani. Ila kwenye mechi ya jana haikuwa poa.
Ndio.
Simba walicheza kwenye kiwango cha kawaida. Ukubwa uzuri tu walipata matokeo katika ishu ya kiwanjani haikuwa poa. Kwa hiyo hapa sasa ndio sehemu ambayo Fadlu Davids, kuna baadhi ya watu nikiwepo pia mimi, ndio maana siku zote huwaga napigaga kelele tu.
Kwa Davis kwamba unasemaga umuelewi, lakini bado sijawahi kupata fact yako. Kwangu ni kocha ambaye amekuwa na mbinu bora na disiplini bora, na ndio maana Simba wakati tunasema inajengwa ikaenda mpaka fainali. Bahati mbaya ikakutana timu yenye ubora Berkane ikatolewa, haikuchukua ubingwa. Wamepita makocha wakubwa kina Benchikha, kina Patrick Aussems, Didier Gomes da Rosa, Pierre Lechantre wakachemka. Shida yako kwa Fadlu ikoje? Au mligombana mahali?
Mimi nafikiri hiki ninachokisema hiki kitakuja kuonekana nyakati hizi ambapo hayupo, atakapokuja mwalimu mwingine ambaye atakuwa kama atakuwa bora.
Ndio. Na ndio. Ndio. Hayupo. Sawa. Kwa hiyo huyu hakuwa bora kwako.
Mimi kwangu hakuwa mwalimu mmoja mwalimu bora ndani mimi sasa kwenye kupima ubora wa kocha
Shekhe, peleka timu finali shekhe.
Ndio.
Unaweza ukapeleka kama hivyo timu finali, lakini mi bado nikakupima nikaona bado hautoshi. Yani unajua kwa sababu hizi mechi sometime zina watu tunajua sometime matokeo pia yanavyopatikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kucheza fainali ya shirikisho sio kigezo kikubwa cha mimi kuamini kwamba inawezekana wewe ndio bora kama ninayaona mapungufu kutoka kwako. Mimi katika moja ya shida kubwa mimi ya Fadlu ni vitu, kuna vitu kama viwili au vitatu.
Ndio.
Cha kwanza, Fadlu Amani Davis ni kocha fulani muoga sana. Cha
Wewe unataka uoga kwenye nini yani?
pili, Fadlu Amani Davis ni kocha ambaye habadiliki, yani aina yake ya mfumo, yani yeye mechi za away, mechi kubwa, mechi ndogo, anacheza mfumo huo huo mmoja. Utatabiri tu leo atamweka sijui atamweka Ngoma, Kagoma, sijui hivi, yani ile ile mfumo wake 4-2-3-1, na hata aina ya uchezaji mechi za away, za nyumbani atacheza hivyo hivyo, mechi ndogo, mechi kubwa atacheza hivyo hivyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Confidence pia kwake ndogo, na ndio hiyo ni kitu na
Mpira mahesabu amekuja Patrick Aussems hapa kapigwa 5-5 za kutosha. Kwa nini unamkosea heshima Fadlu?
nyakati zile wakati anapigwa Aussems, walikuwa hata wenyewe tu Simba walikuwa bado hawajawa na timu strong ya kushindana.
Ndio. Lakini wapinzani ambao wanakutana nao ligi ya mabingwa walikuwa wanaonaje?
Hao walikuwa wakali.
Mazembe.